Alitoka kucheat na nilikuwa najua tena, nikampea mechi time amechoka, analala, nikamwekea super glue kwa matako. Ati kuna kengine niliambia my ex was better akiwa juu yangu, akaanza kulia. Mind you, nilimwambia kwa upole, sijui why he cried and I didn't shout. Then kuna moja timia invited a guy over, alafu nikamfukuza 5 a.m. na simu yake. Iko Nini.
Iko Nini.
Yeah, so vile unacheki jo kaa uwachiki Iko Nini live, of course ushaichekigi Mark Bruce. Mark Bruce ni msanii na saizi iko na a new album out, iko inaitwa Wrong Number,
Album inaitwa Wrong Number, yeah.
iko available on all platforms, sindio?
Yep.
Alafu pia we ni Gen Z, sindio?
Mi ni sasa sijui ndasemaje jo.
We ni Gen Z ama we ni millennial?
Mi niko hapo katikati.
Yeah, 19 au ulizaliwa
Milen Z. 95.
95, 95, so ni uko 30. Kwani Gen Z inaishia?
Sijui alise 94.
Oh, Gen Z inaishia 94, so ulikahata tu hivi.
Kaka.
As Z kama inaishia 94, si wewe ulizaliwa 95, inaonyesha hiyo ni Gen Z.
Sasa imekuwa tena like kategoria ya Gen Z ni kuanzia 96. Sasa sijui 97, actually 97.
Oh. Wacha niangalie jo Gen Z
Juu sasa sijui 95 na 96 wanakuanga categorized wapi.
age range. Wacha nicheki. Gen Z, Generation Z includes individuals born between the late 1990s and the early 2010s. So approximately 13 to 28 years. Oh, okay. Damn, 97, eh? Yeah, 90, 97 to 2012. So when in 95, so litokea hapo mbele kidogo. And because before tubonge juu ya ngoma, nilikuwa nataka kuget like a young person's reaction to it. Kuna thread fulani nilikuwa na cheki and hii thread ilikuwa ni dem fulani ndiye alibaki ameifanya. So akido hii thread, ilikuwa juu ya things that girls have done to dudes, sindio? And yeah, I found it to be super interesting considering that sisi tushaijitoa kwa hii noma. So dem mwenyewe anajita Male Baby. So Male Baby alikuwa ameandika, "Let's play a game. Nishawaifanyia mwanaume," then kwa ni creative answers only. Then udem akasema, "I'll go first. Nishaipeleka mwanaume date Glee Nairobi, made sure the bill ni 35K, alafu nikashika simu nikasema, 'Please excuse me,' na hivyo ndio nikakanyaga nikaingia nyasi." So aliacha msee na bill ya 35K. So that's the first thing naenda kuuliza as a young dude. So unaweza enda date inalipwa na dem na uja ni place awezi afford?
Oh, ni dem ndo alipeleka jamaa date Glee.
Yes.
Oh shit, I thought ni mi nilikuwa nadhani hata actually reaction yangu ilikuwa ikuwe ni I thought ni vice versa, ilikuwa nikwambie sasa hapo ni dem tu ndo anakaa fala juu. Omse the very moment mtu ameamua kwenda Glee anajua potential yake. So hata akiachwa hapo no dem amue kutoka aende, no dem ana lose, but ingine jo.
Yeah, ni chali alipelekwa.
Wow.
Siku hizi si nyinyi wasee wa equality jo. Sisi unajua tulikuwa tunajuaga time yetu sisi ni we ndo una kaa chali, we ndo una buy. So of course hakuna place ningepeleka dem ile siwezi afford, na pia siwezi taka dem anipeleke place siwezi afford, unajua, 'cause najua kakinuka I need to get myself out.
I don't know. Okay, personally mimi ni ule wa ukienda date na msee, kuwa na do yako kwa mfuko. Kuwa na do yako kwa mfuko design unajua. Alafu before your date unafaa kuwa unajua mahali unaenda by the way, mnafaa kuwa mnajua mnaenda wapi. Haya sawa, dem ameamua anaenda nini fulani.
Glee.
Ameamua anataka kwenda Glee. Hiyo Glee na si ni iko Kiambu, iko mahali karibu Kiambu Road hapa.
Yeah. Iko Two Rivers ama?
Ni mpya.
Iko Two Rivers?
Ni mpya. Iko mahali tu.
Iko area ya Two Rivers, yes, somehow.
Tu iko mahali tu.
Yes.
Hey, guy. Sasa okay, I think both of them should have talked first wajue. Kama waliongea na wakakubali.
Zizi ni dem, ni kile ni wadem walikuwa wanafanya hivyo kuteach wasee a lesson.
But sasa kitu siget ni sijui kama udem like aliinform Charlie before ama kumwambia ama ame surprise tu yeye amempeleka.
Zi. Hauja understand. Ni madem wamechoka na sisi ama wanatuchukua kama watiaji. So dem anaamua kukufanyia madharau ile utaimsahau. Understand? So dem specifically akabonga juu ya kufikisha fala Glee. Fala of course shaenda pale, leta champagne, leta Courvoisier. Imekunywa maCourvoisier na vitu kaa hizo. Dem akajifanyisha amepick call, alafu akamwacha na bill. So yajui what happened after that.
Damn.
Najua. So I think the lesson to be learned from this is, first of all, so ienda place yoyote Ile kakinuka hawezi lipa hiyo bill.
Manze. Jua pali unaye hata kama ni okay though unajua kuna tena ile kuna ile surprise date, ujue unapelekwa wapi, unaambiwa tu ni aje, mi nataka kukupiga surprise. Kitu tu naweza sema ni at all times mkiamua mnaenda date, at least kuwa na do yako fulani.
Yes.
Alafu make sure chenye unaitisha pale ni kitu pia wewe kukienda juu wenyewe vitu zufanyika jo.
Ni kitu unaweza afford. Yeah.
Unaweza kuwa umekaa pale kumbe kuna mtu ana hack account, like literally wewe unajua uko na do na nini, like cheza tu na nini tu venye unaweza cheza tu na account yako fiti, jipange. Mi am always for kujipanga manze.
Usitishe Courvoisier, usitishe kitu hawezi afford.
Enda pale kunywa Fanta Orange jo kama
Wase wajue jo, nikisema juu ya Courvoisier imaanishi nafikiria ni express juagi juu ya pombe. I'm just assuming since Busta Rhymes alitengeneza ngoma juu yake, maybe ni bei ni domob.
lakini huwezi niambia pia utaenda Glee ukunywe hata bro, hata ikuwe ni Fanta Passion, trust you me, si, yeah, so jipange.
Yeah. Itakuwa bei yake, but itakuwa maybe Fanta Passion, maybe hapo inaweza kuwa songovo ama thao. Una understand?
Jo.
That's reasonable when you're talking about 35K and sido ulikuwa na plan kutumia, unaweza lipa hiyo 35K ya Glee, alafu sasa unapata na padlock kwa mlango acheki.
Manzi.
So yeah, but sasa now it gets worse. So madem wakaamua kujiachilia kwa comments and yeah, for you people who are still dating, damn, kuna mmoja alisema nilimwacha anilambe kasusu nikijua vizuri nilikuwa mechiro na competitor wake.
Bruh. Shit. Unajua vitu zingine saa zingine mademu do. Sasa kuna mwingine, hii ni comment. Sasa kuna ule alikuja na video fulani. Yeye she made sure he knew the dude alikuwa ametoka kucheat. So si akamrausha na morning glory vizuri nini. So hey, ati ile venye unapata unapea msee head hiyo nini that whatever, hiyo whatever that hiyo alikuwa na ispit mahali, ndo akaenda na nati ya huyo msee, ndo akaenda kagongea mayai akapikia huyo msee mayai asubuhi usikijo kama breakfast.
Hiyo but nati ya boy mwenyewe hiyo, mi hiyo nitaichukua anytime kushinda hii ingine ile unalamba msee mwingine bila kujua.
Si ali,
Unaelewa?
wow.
Afadhali akupikie we mwenyewe. Si alijipikia, yani alipikia huo boy nuts zake. Hii ingine ni worse jo.
Hata, wow. Okay, hiyo hii ni worse.
Unaelewa?
But then tena mi naweza blame mwanaume hapa juu ya na blame boy juu mi kale wewe ni mse wa kulamba nyeti jo, si you make sure dem jo ameoga ama hata kama ni dem
But na understand kile unasema. Hata kama ameoga zitakuwa huko ndani jo. I think kuna zile tu ni Yesu Kristo ndio tuokoa jo.
basi tu sasa unajua sasa ukisema hivyo sasa inamaanisha tuko wengi hapa nje
Hizo. Yeah, hatujuagi, unajua ile like of course tutakuwa like hey, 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 look, hey, yeah.
venye hatujui.
But I think kuna smell fulani ile utajua tu like hii si fresh, hii si whatever.
Ni venye hatujui. Pungent.
So kuna hiyo, but still eh. Alafu kuna moja alisema nishakula pesa ya mwanaume kuniita kwake after amevua nguo nikajifanya na epilepsy attack. Akanipeleka hosi kulazwa, nikatoroka ward, hajainiona tena.
Sasa huo ni fala.
But hii si mbaya sana. Hii at least hii
Huo sasa all that drama tu juu ya kunini, that's some bullshit man.
Si alikuwa amesema jo avui ngodha jo.
That's some bullshit for real.
Msee alivua jo akaona hivi, maybe aliona hii haiwezi, unaelewa? Alafu so tuna go through hizi. Kuna mmoja asema nishatumia mwanaume fare in the name of love akuje anipate na bro wake, na niliacha mlango wazi purposely. I'm not heartless. Nilimpea fare ya kurudi.
Bro yake sasa mi msee niite na ite bado bro yangu.
Udem, yes. So alikuwa na dinya bro ya boy, alafu akaita akaambia huyo boy akuje. So hii time anadinya bro wake, alafu akaacha mlango open, ndio mse akiingia ampate kwa bed akipepetwa na brother yake.
Ampate tu. Which ilifanyika hivyo hivyo venye alikuwa amepanga.
Yeah. Na huyo bro wake pia ni fala, 'cause mi dem akidu hivo na nat tu haraka, alafu nafuata bro, naambia bro hii ni
Unajua one thing okay, unajua sijui mbona saa zingine mademo wa realizingi. Mi personally, according to mimi, dem haezi come anibadilishe venye amenipata na bro yangu. Unless Issue ni mi unless sasa issue iko ni bro yangu, lakini ati sasa bro yangu ako sawa, everything is right, alafu sasa dem anataka kutugonganisha mi na bro. Sawa, bro yangu ameingizwa box akaenda kanyandua huo msupa, si ndio?
Yes.
But bra, mi siwezi kosana na bro juu ya, like I can't kosana with a bro juu ya pussy. Like ni huo dem ni sawa, hiyo ushanionyesha venye uko. So definitely hatuwezi enda mahali, si ni kutafuta tena tu mwingine tu, like ni kumove on tu na so sionangi reason ya kukosana.
Yes. Although it's a very tricky situation hii, 'cause ikikuwa in a situation kama hii, kuna two things to think about.
It's unless sasa ikuwe ni wife.
Number one, bro wako anafaa kuwa mature enough kujua dem ndio yuko full of shit, so bro wako asitaki kufight, sindio? Number two, we mwenyewe pia at that specific moment haufai kuonyesha huyo dem madharau, 'cause ukimwonyesha dem madharau anaweza geuzia we na bro wako aseme mlimforce. Understand? Siwai sahau madem ndio waga kuwa believed. So in such a situation, in such a tricky situation, how you handle the situation. So itakuwa ni sawa umenipata na bro, yani nimekupata na bro wangu, sawa, wacha mi niende home, then ule bro wangu yuko pale pia na expect akutreat na heshima till atoke. Akishatoka sasa hakuna story yako, story yako imeishi hapo, 'cause hakuna boy atakaa chini asikie kulia ati bro wake aligonga kitu fulani. Ata feel like she was never meant for me.
Kweli.
Najua hiyo tu, the fact amedo kitu kama hiyo inamaanisha she was not the one.
Huyo dem tu what tuseme, yani reasoning yake tu kwanza juu bro.
Yeah. Yeah. But sasa sikia jo hii mwingine anaitwa Fatma akaandika, nishaipata mwanaume na ex wake red handed at 11 p.m. when they didn't expect me. I fought them and broke up with him. Me who got home hiyo 11 p.m. nikitoka kwa ex wangu. Guy jo nachikile ni Nairobi,
Usikii saa zingine vitu kaa hizi saa zingine mi huona o jamaa there's something way bigger or even way much worse.
unaelewa?
Juu mi si feel already jamaa mwenyewe alikuwa ana cheat.
Yeah.
Unapata dem pia ana cheat.
Na dem ana cheat.
So we enda ni sawa, juu literally inamaanisha ukienda ndakuwa sawa mahali niko.
Yeah.
So ai, saa zingine mademu lower standards for some stupid reason, like walai manze, wewe unadhani una hurt msee but ni standards zako zina go low as fuck.
Yeah, wanajuaga hivyo. Yeah. Yeah, hapo ni hivyo. But sasa kuna hii hapa sasa, now it got disturbing. Nilimpikia ugali na maji ya ile bowl ya choo. So hiyo ilikuwa number one. Hiyo sasa alafu number two,
Lakini sasa unajua okay, mi na expect msee bowl yake ya choo ikuwe safi at least.
bowl ya choo. Kwani ndio nashindwa hanusi, 'cause mimi mapua yangu ita notice.
Ile maji ikichemka mwafu hadi imepika ugali uko sure unaweza sikia.
Mi bado nita notice. Maji si fresh, si fresh.
I think the only thing
Mi hata nikipigwaga ugali na ikuwe ati sufuria ilikuwa na sabuni, nitaifeel. Najua nimekula ugali miaka mingi sana, nitakuwa easy. So umse I think maybe alikuwa amelewa.
taste ndo inaweza feel kitu.
I think sijai waka saa, sijui vile mkiwaka senses gani waga ziko numbed, but kuna hiyo. Alafu akaendelea, nilibia mama yake pesa za chama. Alafu akaendelea, yes, nilimnyoa fudhi akiwa amelala, nikamdanganya nyumba yetu iko haunted.
Huo bado ni wacho.
Alafu number 5, nilimpikia, sikia hii, nilimpikia stew na nikaongeza period kidogo to make it tastier.
Kwani huyu mzee analalaje pia?
Alafu sasa ndiye akamaliza, different men by the way, mwanaume wasinichezee mimi. So huyu, first of all, huyu sijui kama ka, okay, 2 likes peke yake, so inaweza kuwa tu ni mtu tu amekama up na story ametoa tu kwa matako.
Manzee, saa zingine vitu zingine tu ni story tu, saa zingine unaona mtu amecome up na juu. Ai.
Because imi ukiniambia fudhi ni how iko haunted, mi sina shida na hiyo, because I don't believe in that bullshit.
But unanyolewa fudhi aje kama una do. Juu hiyo fudhi, juu mimi naamini anatumia nini?
Ati alikuwa amenini akiwa amelala, I think alikuwa mse alikuwa amewaka.
Ama amezima unless basi ni mtu amezima.
Yeah, alikuwa amezima. Okay. Sawa, so kulikuwa na hiyo. Nililipa chokora wawili wakue wanamrushia mavi juu yeye ni mavi. Hiyo hiyo lakini funny.
Aya, ya.
Oh shit.
Sasa hiyo ni funny.
Hiyo ni funny.
Nikuulize sasa kuna hii.
Yeah.
Webu niambie how you'd react to it. There's this madam mali anaishi na bwanake, wako na watoi watatu na bwana. So wamerentisha mali wanaishi. So all along wamekaa for sijui karibu miaka 10 or more than 10 years.
Yeah.
Hii kukaa wamekaa, ikafika mahali like they had an issue, madam akaamua ajitoe. Kujitoa mali anaenda kukaa by the way, ni wife ya msee, like walio legally married and everything, so ni bibi na bwana. So mali huu madam anaenda kutulia, kumbe ni area alikuwa anajenga chini ya maji na ameenda na watoto. Mali mnakaa nakuja kurealize kumbe pia ploti ni yake na wewe hujaijua.
Oh, hiyo story nilisikiaga ila ati msa alikuwa analipa wife wake rent.
Eh, jo. Lakini sasa huyu jamaa sijui akuwa na like ye literally anakuja vitu zinakuja kujiunveil.
Hiyo story nakuwa nikisikia ilikuwa nanikalia story ya jaba lakini
Mi nanikalia tu kweli manze. Unajua sawa akisema okay, sitaki kuwa tribal, but ilikuwa like for instance mi huaminia manzejo, unajua, lakini si wanakuanga
Ati dem unataka kusema ati ni juu ni dem sapere ama ilikuwa ni? Yeah, I don't think so. Dem yote ukimpatia kende vizuri atakupatia secret zako zote, secret zake zote.
uko sure?
Yes. Inaonyesha basi yako anampepeta vizuri. Ukimpepeta vizuri atakupatia secrets zote.
Kuna riba ingine Enda kupatia off camera kaa hiyo tu kabisa ni ya msee. Ni madam fulani ako na property, but sasa mniga wake. Mniga wake ajuangi hiyo nini inakuanga hapo hivyo.
Okay. So hiyo ilikuwa ya kurusha mavi ama? Alafu kuna ngine ati kuna kengine niliambia my ex was better akiwa juu yangu, akaanza kulia. Mind you nilimwambia kwa upole, sijui why he cried and I didn't shout. Mi nauodho tu na navaa ngodha na naishia. Ya kunaga story mingi ati juu nini. Lakini zinaweza bust a nut kwanza. Gulu, alikuwa better, alikuwa better. Wacha ni increase speed. Nikishamaliza niko like sawa, go to the better one.
Sijui chaenda sema itasoundaje, lakini mi ukajaribu uniambie hivyo walai. Naiwodho hivyo lala naitemea mate. Ai.
'Cause
Juu bra, what the fuck? Ah, ah, zijo.
watu huo msee pia alikuwa weak. Utaanzaje kulia juu dem amekuambia hivyo?
Nalia. Nalia, unalia nini?
Unamtolea tu mine tu.
Lakini unajua hapa nje unaweza pata pia, unajua labda unaweza pata ni experience ya after high school. Unajua after high school venye maboy pia bado hukuwa vulnerable kidogo nini, bado uko na hiyo. So unaweza pata labda pia ni story ya tene boy saizi ni boy haezi lia, lakini at the time
Yeah. Mi as long as umevua ngodha, hizo zingine ni zako.
Bana.
Hizo sijui my whatever was better, hiyo ni yako hiyo. Hiyo inihusu, hiyo ni wewe na yeye. Alafu kulikuwa na mwingine amesema kuna kengine azi, oh, ilikuwa hiyo. Ati kuna ninja who thinks I'm a good girlfriend and everything juu I buy him nice turkey jackets. Kumbe ni ile stock niko nayo ya mbaba. Tukimit nikiwa freeze and shine. Okay.
Sasa ami boys, ukijana endelee hivyo hivyo. Endelea hivyo hivyo boys manzi.
Kijana endelea hivyo.
Yeah, juu sasa yes ana gain.
As long as yeah.
Yeah, ana gain, yako sawa.
Yeah, so as long as I hopefully alalambi kinembe. Jukana lamba kinembe jo, damn. Okay. Kuna mmoja alisema nilimzimia alarm akamiss flight yake na alikuwa na scholarship. Hiyo inaweza happen ya a lot of people but not me. Mi kana plan kutravel silalagi vizuri. So hakuna vile unaweza nizimia alarm.
Wacha sasa nikwambie kitu moja.
'Cause nakuwaga rada.
Mimi ni msee. Unaona niko sure niko na an early morning. Mi niko kawe. I'd rather ni watch hadi nibakishe kitu kaa 2 hours nini.
Yes.
Nianzange sasa kuprepare pole pole ama kitu serious yani.
Yeah.
Alafu vitu zingine kama sijui naenda studio ama naenda show, nina msupa by the way, na by the way hadi yeye hujua. Sijui tunaenda shoot, sijui ka shughuli, kuna shughuli inaningoja. Ah, mazee kukatana jo inakuanga blunder. Hata show mi siwezi katana kama najua naenda kupiga show. Kuna vitu sifanyangi kukatana, alafu kuwaka. Mi naweza piga tu ile, but sasa labda after performance, after show ndo naweza sasa indulge in any other thing, but studio juu, studio inahitaji nifikirie.
Yeah.
Hiyo fikira ni energy pia, nahitaji hiyo energy nikiwa huko hivyo. So mi kuna vitu zingine sidhani zinaweza nihappenia sidhani.
'Cause yo mi lakini the same thing.
Labda ni miss tu juu ya
Mi nakuaga first of all, sitaweza kulala, siwezi pata deep sleep kana plan kutravel. Waga tu, that's just my nature. 'Cause mi kuna kitu mu hate kama kuwaste do. So stories za kumiss flight.
manze. Alafu hii ni scholarship.
Yeah, mi just sijai miss flight mimi.
Yeah.
Like I'm always there mapema. So sijai miss hata basi, kaa ni basi nafaa kuchukua. Sijai miss chochote kile nimespend do. So kaa ni scholarship, since that's life changing, that day I'm not sleeping. Hakuna kitu yote utaenda nifanyia. So unless uniweke sleeping pills, alafu unajua hapo sasa there is nothing I can do about that.
Na sijui ka
Ukiniwekea sleeping pills alafu nibaki nimepass out, sawa.
unless sasa mtu hiyo sasa unajua hiyo ni beyond, labda food umekula ni labda hiyo sasa mtu ikue sasa ni kwa chakula ndo msee anakudrag hiyo sasa unajua that's now beyond you manze.
Yeah. Yeah. Then kuna zile na understand. Kuna dem aliandika, there is a day aliniambia nakuja kwetu kujitambulisha akiwa na uncle zake. We prepared everything including food. Hakuna akanipea excuse ati bro wake mkubwa alilewa. July this year akaniambia tunaenda kwao, tutapanga everything the same day yenye tulifaa kwenda kwao, nika exit Kenya. That one I understand. Najua. Kuzumsa alidukitia kipumbavu.
Manze ni kama huu wa juzi, uliona huyu demu wa juzi, huyu Mexican fulani mboi alimstand out manze.
Alafu Yeah.
Yani after udem, wa udem amemake ako kwa ndai, unajua venye madem tu ndai tu ni readily available huko hivyo. So kadem amepanga date na msee, ameshajileta hadi hiyo spot. So anahala huyu jamaa ashiki. Msee akaamua amghost manze. Udem alikuwa amejitolea, sijui amepika sijui nini, hizo mafood, hizo ma Mexican food hizo hizo.
Yeah.
Manze. Wa amejituma yake yote alafu huyu jamaa atokei manze. Udem like vitu zingine
Kuna zile na understand, nakwambia. Hii kama hii hata dem akifanya hivyo, unajua tit for tat.
manze jo.
Literally tit. Then nilikam kwake nikapata viatu za dem ameficha, nikaiba, zilikuwa supu. Wow. Oh, pia ufala. Hapa pia na understand. Unajua hell hath no fury like a woman scorned. She could have done much worse. Ye kuiba viatu is the least of my worries. Unajua wewe nenda ununue viatu zingine.
So imagine huyu jamaa alificha hizi viatu, mwenye ameficha viatu zake amekuja amemuuliza viatu zangu ziko wapi? Ama huyu jamaa pale alizificha amezikosa. Then maybe hajaiangalia for a minute, then ndo nakumbuka, oh shit, by the way huyu mwingine anakaa na viatu zake alikuwa nimeficha, anaenda kuziangalia anazikosa. Sasa hajui kaa aulize huyu mwingine ama hiyo ni
Yeah, ni tricky, but plot twist inaweza kuwa alikuwa ameficha viatu kwa zilikuwa za dem yake, alikuwa na plan kumpatia ka present. Dem ndiye akafikiria, dem akafikiria, si siku hizi bado nyinyi Kenya nyinyi mnunuaga mtumba, sasa jitetea hiyo ni uchafu.
shida ni zikuwe chafu. Si zinakaa mingi pia zinakuja zikiwa safi jo.
Haitakuwa ni tetea ni uchafu ya New York zile za rapcha zile. Ajua. So sijui, yeah. Alafu kuna mwingine kaandika, kuna mwanaume tulikuwa tunafanya na yeye job. Mi nika home mbele yake. Okay.
Akahome mbele yake, akarudi home, yani akamtangulia.
Yeah. Oh, nikaenda broke sana juu alikuwa ananitaka, nikamuingiza box na nikakubali kuwa wake. I hated him so much. So nikamdanganyalia na akanijengea nyumba, akaniekea kuku, then akakuwa akinitumia 20K every month. Zingine in between like buy me a TV, nguo, emergencies, anakam next month. Anakam next month, I'll go mteja. This is dangerous. This is dangerous.
Wana consume ako nje.
Yeah, anakuwa msee iko nje.
And
So this is dangerous. This is one of those ile musemaga like madem pia jichunge, usifanye hype ya internet ikudanganye, msani za kuumiza. People work so hard for their money that ukianza kucheza hapo unaanza kuingia kwa dangerous territory.
hebu nikuulize,
Yes.
hata other than kukua too dangerous, is it even legal? Like hiyo si nadhani should be punishable by law.
Kukon mse.
Yeah, see, like literally that's conning.
Yes, 'cause hiyo ni nini? By false pretense. Yes. Yes. Hiyo ni receiving by false pretense. So yes.
Literally hiyo ni chenye nani na feel hiyo tu is the more the same thing Hushpuppi alikuwa anado.
Yeah.
So huyo ni ai.
So ni hashmami, eh?
Huyo ni Ashmami huyo.
But that's dangerous. That's one of those.
No wonder unapata, okay, mi si ati I'm not for violence against women, but sasa we imagine huyu msee akuje na tool ya kitu ya kwanza ako nayo ni gun, napatane na udem, ni nini atafikiria? Unaonanga venye I think usha come across hizo video zenye sijui mdem jamaa amepata dem na mtu, alafu manzee anapiga dem risasi design ingine, wa shit.
Na nishachekigi mostly happen na Waarabu. Waarabu waga na ujinga. Nishachekigi Mwarabu fulani aliingia kwa keja akapata boy na dem yake, akawadedisha wote wawili. Chukaga some weak shit. Mi siwezi lose freedom yangu jia, understand? Wasuchukaga kaa nini of strength, mi naangaliaga as a weakness. Kama uko ready ku lose everything, you've gotten your feelings hurt, because the only thing musemaga ni we na dem, yes, dem ni she's an individual, and since she's an individual, she has the right to one day be like, "You know what, sijisikii na stori zako."
Manze.
So since anaweza sema hivo, it means that anaweza sema in different ways. Anaweza sema ile akuambia before, ama anaweza sema through actions. Na ikisema through actions, now you have to debate and look at yourself and be like, is she worth more than my freedom? If she's worth more than your freedom, then she was right about you, because you're a bitch.
Kweli.
Nacheki like we mwenyewe ndio unafaa kuangalia kwa zile, oh shit, okay.
Manze. Umeamua ni hivi?
Yeah, mi chekigi fala fulani iliingia hapo, iliingia na kisu jo, ilidunga watu.
Ishia. Na sad ati inafanyikanga hadi huku.
Eh.
Kwanza mi vida zenye nimeona za sijui sasa inakuanga ni country, sijui kama ni huku Kenya ama inakuanga ni country gani hiyo manze. Wa. Mse tu anakuja anapata saka kuna mwingine, kuna ule boys sijui alidungwa dungwa dem boys akahe, sijui alimanage kuhepa but alihepa na maalama, so dem ndo akabaki. Jamaa sasa humalizanga tu na risasi tu. Pa, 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 pa. Na hata si ati bullet moja, ni kadhaa.
Alafu kisaki.
Hadi unashangaa jo rada bana.
Eh. So kuna gani tena? Nishaipigia mwanaume nikamtusi akani block, alafu nikampigia na namba ingine nikamwambia ani unblock kama yeye ni mwanaume. That does nothing to me. Hiyo ni wejibambe. Hata ingine, I deleted namba moja kwa kila contact ya dem. That's easy to figure out. Namba moja. So ina depend which number are we talking about. Is it the first number ama the last number? Okay, that's why it's tricky.
The last na.
But kama ni, let's say it's the last number, si hard kwangu.
Lakini hata katikati inaweza depend ni gani tu amechange.
Hata ni gani?
As long as labda unaweza pata hizi zingine ziko sawa, labda tu ni but bado pia inaweza kidogo inaweza kumess.
Kidogo inaweza nini kidogo, 'cause otherwise unajua ni kuingia tu pale Mpesa saa ukiwa idle. Ina depend kama mi ka nimesteady nitajua hiyo namba jo. Tako pale 0722 alafu na 0721 07 hivo mpaka ile time taifigure out na Mpesa.
Sasa kuna boys wangu fulani anaitwa Mavo Nyambane, tulichop naye high school. Kuna day tumetulia naye mtaa. I think msee sasa way later ndo udem alikuwa na mshow. Ati unaona tu venye unaweza geza random number, akapiga. So kupiga ikaingia kwa simu ya huyu jamaa. So tuko na yeye tumetulia. So msee tu anapiga anamwambia ni aje, sijui yo, sijui na feel, sijui ya, yani mi nimeboeka. Kwanza alimuuliza, uko wapi? Mavo at the time tulikuwa North, Mathare North. So Mavo anamwambia niko huku Mathare North. Ati oh, nilikuwa nadhani uko Sivo, hata si Sivo, nini? Kiambio. Kuna area inaitwa Kiambio. Akamwambia, oh, mimi sijui yeye ni wa Kiambio. Sijui ameboeka, sijui ana feel, sijui ameboeka na life, ananga mabeshte, sijui nini, hana hadi chali. So si akaambia huyo jamaa. So unajua amemweka loudspeaker. Nyewe unasikia sauti, so mimi naambia gadheni aje.
Enda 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 Kiambio mbio mbio.
Pangeni mpata. Pangeni. Usikii dem hadi alikuja. Like dem hadi alikuja manzi.
Oh, okay.
Saa hilo venye amejileta, the easiest way yenye angekuja nao ni akuje raunda Then akuja ingie na John Saga, kuja patane area fulani inaitwa Huruma Kona.
Mm. Mm.
Sasa hapo Huruma Kona
Mm.
dem akafika hapo akapiga akamwambia huyo jamaa amefika.
Mm.
Sasa tukatoka na Mavo tunaenda.
Mm.
Sasa kuenda jo Mavo unajua yeye ali expect voice, alijudge voice akaifananisha na sura fulani, yani
Mm. Mm.
acha aende apate si chenye alikuwa na expect.
Mm.
Hiyo dem akapigianga huyo dem nini, huyo dem sasa anampigia simu
Mm.
ashiki ashiki, baadaye ndo akamuuliza ni wewe nakucheki ume ivaa hivi, juu alikuwa amemuuliza venye amevaa.
Mm.
Dem akamwambia, so namwambia ni wewe nakucheki umesimama eh. Ah, sawa acha nikuje kidogo kidogo. Akaniambia bro ni aje wetu turudi.
Mm.
Sasa pia tukarudi. Acha huyo dem aanze kukua suicidal ile usikii ilibidingi hadi boys arudi apatane na yeye sasa ile juu anasema hawezi sijui I think sijui ni chenye huyo dem alikuwa amepitia ama ni nini.
Mkazima simu. Mm. Mm.
Hivyo tu like nikaa ni kitu anapitia na wasee wengi.
Oh. Mm.
Hiyo rejection or sijui yeah, okay mi kuna venye tu hata mi singe
So lakini sa utamsaidiaje?
ilibidi wapatane juu sasa alikuwa anashinda nikaa na threaten huo jamaa ati mi hamtashinda mnanifanyia hivi.
Sai. Mm.
Yani kuna venye aliingiza huo boy box hadi wakarudi wakapatana.
Yeah, huyu boy pia ni za ovyo.
But sasa
Kila mtu ang'ang'ane na hali yake hii Nairobi jo. Mi hakuna utanitishiaje hivi.
hizo kuguess manamba hizo, nikisema siwezi hata
Na. Oh, so yeye alikuwa ana guess tu anapigia watu random.
anapigia tu watu random. So aka happen kupigia huo boy na huo boy akashika na huo boy akaamua kumeet na yeye na hadi akafika.
Mm. Mm.
Alafu mara mingi inakuanga ni anaenda wanapatana na msee, msee anamwambia azi haiwezi nini.
Ai, wewe.
Sasa huu naye alimghost literally alifika na alafu sasa unajua
Ai. Ndi na hali yako bana.
vitu zingine mingi.
Hiyo hizo stori za self confidence na nini, hakuna mtu anaweza kukiwa. So hata ukienda na yeye, so akiamua nidinye, alafu shinde kumdinya.
Boy wangu alikuwa worried jo ati unajua sasa ati andike barua aseme sijui nini na aeke namba yangu hapo. Sasa investigation ianze sijui like bro.
Azi. Iko Nini, nimeinterrupt show kukuremind juu ya LemFi. Unajua hii ni mwezi ya Kenya jo. Hii ni mwezi ya Kenya. So uko huko majuu unatry kutuma do hapa Kenya, make sure umetumia LemFi. And why? LemFi kupatiaga the best exchange rates, na apart from that pia LemFi inakupatia an opportunity to send how much? $8,000 in one day. Ama unaweza tuma $16,000 in one week, ama unaweza tuma $32,000 in one month. That means unaweza tuma 1 million in one day, ama unaweza tuma 2 million in one week, ama unaweza tuma 4 million in one month. That means stories za construction zabaki umezifanya chap chap. Pia another thing ni saizi unaweza baki umeconnect your LemFi to your debit card, so si lazima ubaki umedeposit pesa kwa your LemFi wallet, unatuma tu direct from your debit card ikikuja Kenya. Usisahau pia nakuwaga ni instant. Alafu make sure umetumia promo code IKONINI, kwa kutumia promo code IKONINI kwa your first transaction ya $100 ile utatuma, utabaki umepata $20 cashback. Alafu pia iko nini utakuwa umeisupport, cause pia sisi tutapata $20, unajua. So make sure umechangamka jo, na vile musemaga jo, LemFi, international payments for everyone. Iko Nini. Wacha turudi kwa show. Si alikuwa ai, okay. Reading comments with my baby daddy's brother. Yangu nitaandikia kesho.
Na yes, ni kitu ina happen hiyo.
Yeah.
Hiyo okay. Me I don't know. Okay, hapa I don't know who to blame. Do you blame the hadi boy mwenyewe juu the fact that unakam kudinya msee nimezaa na yeye.
Hiyo si shida. I think hizo zote zinakuwaga it's all about the man, eh?
Though but ujakani si kuna ile tear and whatever.
Cause yeah.
So mi kwangu hata inimekiangi like nikaliangi something like
Yes, nakwambia like itakuwa hiyo ni shauri ya dem. Dem akiamua kugawia kila mtu ati some form of revenge, hiyo ni shauri yake.
Manze sasa huyo mwenye nakushow. Ski ilikuwa nguna fulani jo amedate beshte yangu. Sasa juu beshte yangu vitu hazikuenda fiti. Ni dem alikuwa ana try ku revenge, ana try kuangalia ni nini na anaweza do inaweza uma huyu jamaa kabisa. Sasa ikakuanga ana try ku date mabeshte sasa nini. Hadi mi kuna time kidogo kajaribu jaribu hii pande akaona ni ngumu. Aliendea sana ndugu ya huo gadhee sasa. Ai.
Oh.
Alimwendea vizuri na usikii.
Wamsaka ipepeta. Ah.
Alipepeta mtu yangu nadhani alichekesha.
Yes, inakwambia kuna zile ni ujinga zile dem akifanya.
Alipepeta jo. Aya, aya.
Anajihurt tu ye mwenyewe. Kuna zile si worth it.
Ah, bana.
Mi kuna zile nikiona na respect. Nachiki kama ule wa kusema kurusha mavi ni ujinga, kuzuna hata machokosho za kurushia mavi, so ni ujinga. But kama ile yule dem alikuwa stood up alafu yeye akaamua kustand up msee na akaenda majuu, hiyo naelewa, unacheki.
Huyo
But anything that you're doing to put yourself at risk, ati oh, since wewe umecheat naenda kucheat, shauri yako, wewe utaenda papo na ball, unacheki.
bana.
Sisi
Na unajua kitu sasa nikwambia, unajua sasa kitu inaniudhi about hiyo shit ya ati sijui nimecheat, so wewe ati sasa nimecheat, msupa pia naenda, na ndo maana sipendangi story ya ma influencer. Okay, ni sawa, ni life yao, but why would you know about your shit? Like wewe unapendana na huyu jamaa, alafu msee alienda. So unajua kuna wase wako hapa down literally wenye wanakuwa raised wakidhani that's the, alafu unarudi unasahau at some point utakuwa na mtoi na atakuwa, you know, the internet never forgets. So definitely hiyo video kitu uliwaifanya itakuja irudi ipatange mtoi wako at some, itampata.
Yeah.
Hiyo ni kitu msee anafanga tu akayakijua chenye uliwaifanya itakuja ipate mtoi wako. So sigeting hiyo. Kaa juzi niliona mwingine ana sijui ati mtu wake alicheat wakaachananga, so anaulizwa, so hiyo time anauliza ati kwani mnadhani ni yeye peke yake alikuwa nani, si hata mi ilibidi ni, alafu tena wakarudi wakarudiana. Like bra, amuoni nyi wenyewe tu ni wajinga tu yani.
Ai, hiyo ni ujinga jo, hiyo ni nini. Alaki hii ni nasty jo, hii ni nasty.
Mzee.
Kuna dem anasema alitapika kwa kiti yangu after kulewa. Nilichukua spoon akitapika, mi naye nikamrudishia kwa mdomo, alafu nikaziba mapua na meza. Sipendi ujinga. Oh shit, hiyo na understand hiyo, lakini
Kwani kunafanyiwa hivyo kama amelewa?
yeah, fala alikuwa amelewa jo, alikulishwa matapiko yake. Shit, hiyo ni nasty.
Ai shit. Eh, bra, nyo mademu kwinje ni wanasti.
Yeah.
Mademu kwinje ni wanasti. Na by the way unajua inasemekananga ka kuna msee anaweza amua hasa akaamua ku revenge, revenge zao ndo hukuanga zingine mbaya. Mi huonanga mademu ku revenge ndo hukuanga one of the worst. Juu sasa what's mi sijai the most men hutaka ku, okay, according to venye nimeona, venye mi nilikuwa naona revenge ya a man kwa madem way back ilikuwanga inakaa ni either unataka you prove something either by unataka kumpata msee atampiga, ama mtu anataka kucheat ama kuonyesha, yani kuna venye unataka kuprove kitu.
Yeah.
So unapata na ni kitu ingine naifind primitive. But sasa unapata madem hawa na more ways za kutujuu. Sasa kama huyu mwenye anadai anaenda na nyanduliwa nje, wewe anakuja na mlamba. Shit kai huwezi control. Haya, mtu amekuja sijui amekupikia na sijui na bra.
Na hiyo damu.
Kai.
Ukianza pata pale jo.
Juu sasa mi najaribu fikiria nini naweza fanyia dem. Juu mi nikaamua ati sasa sawa, mi pia nataka kupikia huo dem mayai na njoti yangu. Yes, yako sawa. Hizo si ni vitu au jingekuwa disgusting angekuwa anapeana BJ.
Yeah. But still unajua kile unafikiria, yeah, mademu tu vitu zingine, cause hata hiyo nini, hiyo damu hiyo anaweza amua kufanyia vitu zingine nayo hata ushindwe jo. Like even hizo siku zote 7 kwetu anakupikiaga, wewe unafurahia nyama juu, nyama juu hii supu ni thick.
Man, ni tamu. Thike ejo.
Kuma nakula damu jo. Kuna zile hata unidigi kufikiria juu yake. Then kulikuwa na mwingine ashainipea laptop nimfanyie kazi nikauza. Guess what, he gave me another one and I sold it. Huu ni simp. Kuna ujinga zile tu, you're a simp. Unacheki? Hiyo saa ni ujinga. Hiyo hata siwezi kutetea. We kwenda kabisa.
Huyo jamaa tu ni fala.
Then huyu ni cold hearted. My cheated on me huku Qatar. Hiyo day ndio nikawaseti kwa makarao and we were both deported. Damn, okay. Alafu kulikuwa na
Sasa nani ameluza hapo?
Si dem alikuwa anataka tu, si alikuwa na nini? Dem alichezwa, si ndio? Alafu akapigia makara wa Qatar.
Kasema huu boy wangu na huyu anadinyana na wajaoana, wakakuwa deported.
Oh, I thought dem anasema ati hao ati they were all deported.
So yeye akabaki.
So niko like, hey.
Zizi ye alibaki Qatar, hao wengine wakakuwa deported.
Wow.
Hapo mwingine alisema yangu ni crime, so siwezi sema juu polisi watanitafuta, hiyo sijui ni nini. Alafu hii pia siku understand, nishaiambia mwanaume apeleke petrol station, tukaenda nikasema full tank, then nikamwambia lipa. So I guess gari yake ina depend how big is that engine. Alafu pia kama gari ni yako ukiniambia lipa, mi naweza kataa, si naweza toka tu kwa gari na nitembee.
Uende.
Ka gari si yangu, ka ni yangu na uniambie full tank, then there is nothing wrong.
Unless juu hainimake sense mbona dem aseme gari yangu ijazwe.
Yeah. Akisema full tank, ai, mi nasema sawa na nakuacha hapo, si wewe ndo nalipa.
Unless ni gari yake na nienda amenibeba tumeenda sasa.
Hapo naweza kutolea zile za okay, kuna ATM pale, wacha niende nirudi, alafu nakuacha hivyo, najua.
Juu hata nikiamua kuenda mwafu, si gari iko hapo. Like before hata uende. Si siku hizi naonanga wanakuanga na nini zenye wanaekea wasee before ukitaka kutoroka petrol station ka Shell nimeona wako na two spikes.
Yeah.
Ukishuku unaweza taka kuepa, chwa. Unarushiwa hapo hivyo. Sasa uende na flat tires basi unaweza enda nazo.
But to me hapo ni simple, like tunaenda naye petrol station, unasema weka full tank, unasema we lipa, nakwambia saa mi silipi, gari ni ya nani?
Vitu zingine mia kaa hii hainimake sense.
Gari ni yako. Kwambia saa mi nashuka naenda zangu.
Hapo kaa boy alilipa huyo boy ni fafu.
Kuna zile ni maboi mafala zile hata siwezi onea. Kuna mwingine, kuna mwanaume fulani hata izalisha juu yangu. Okay, hiyo sijui ni nini, but sounds like a crime. Then kuna moja juu ametoa ingine, kuna this Luo man alinipeleka Garden City at a girlfriend's day. I made sure nimekula shopping mzuri ya nyumba, then kamwacha huko na maua zake za takataka hapa juu. Lakini wajaka tunachomoaga, kuna wajaka waga masimp, yani kuzini simping gani ile unapelekwa pahali alafu na nini hicho, eh?
Though me according to chenye naona ama dem wote they're talking like literally it comes from somewhere, like there's a reason spiking hiyo whatever.
Trauma.
Yeah. So either ni huyu msee ana revenge something that happened, na mostly ana revenge to the person huyo mwenye juu it would be so stupid, or rather mi kwangu inaweza nisoundia stupid. Mi na kwa in a relationship na msee, yeye anakuja kurevenge kwangu chenye alifanyiwa na mtu mwingine, like that's so diabolical manze.
Yeah, kuna zile ni za ovyo. Then kuna gani nishaimtuma shopping nikamwambia anitumie till number. Nishaimtuma shopping nikamwambia anitumie till number. Oh, so ilikuwa, so ikiwa pale ndio akuwe embarrassed.
Ameenda kubuy.
Okay.
Oh boy pia ni fala eh.
Yeah, huo ni fala. Alafu kuna mmoja alisema aliruka ball akijua vizuri ni yake, mi nikamwambia ni sawa, nikarelax tu. Supper hiyo siku alikula nyama hakujua nikakokomelon kake ma kisi mjinga. Hapo sija understand
Huyo demu unajua anaweza kuwa anadai alipika an embryo or whatever.
kakokomelo, kokomelo nini? Eh.
Yeah. That's so disturbing as fuck.
Oh. Damn, mi siku understand hapo.
Bruh, that's so disturbing as fuck. What anafaa huo sasa ndo anafaa atafutwe juu huo ni nani huyo?
Damn.
Huo sasa ndo anafaa atafutwe usikii.
Ojo sikunyita rada hiyo kokomelo inamaanisha nini?
Cocomelon humaanisha tutoto. Cocomelon ni katoto, like kakokomelon eh.
Oh.
So yeye anadai alikapikia, ajui ati anakula nyama juu imetoka wapi? Huyo si msee anafaa kuwa anaishi na watu without even thinking, leave alone whether alifanya hakufanya. The very moment amefikiria na hadi akai type out hivyo. Ah, huyo ni msee. Huyo si msee, huyo ni mtu watu wanafaa kuwa like literally watu wanafaa kujua huyo ni nani, waanze kumavoid juu huyo ni mtu mbaya.
Damn.
That's a very dangerous person.
Sikuwa najua hiyo jo. Shit, hiyo sikuwa najua jo.
That's a very dangerous person.
Then kuna mwingine aliandika, nilienda Google nika download positive pregnancy test, nika crop, nikatumia kunguru, nikatafuta hosi moja ikanipa paybill, nikaambia huyo doc achukue 5K anitumie 20K zangu, sitaki ufala mimi. Ah, hii lakini nakubaliana nayo.
Hiyo kuna mtu ashaijaribia hiyo shit na mimi. Dem tume ile tu ushaona, unaona mtu unaona nikaa hapa kuna pesa.
So ashanianzia zile za ako na daktari wake sijui nini. Na akipima, by the way, akienda ku nini, akienda kupimwa, we anaenda hadi na mkojo.
Yes.
Kumbe ndo nilikuja kurealize madem hii mkojo saa zingine wanasaidia. Okay, walikuwa wamekuja na beshte yake. So beshte yake ako na like ni bola ijatokea.
Oh, so anatumia nini ya best yake?
So anatumia jo, so akatumianga na sijui ni huyo doki tu ndo alikuja akaniambia udem kuna vitu haziniendei, hazinimeki, hazi add up to juu saa umepimwa mkojo, but mi niko like ni sawa.
Unachezwa. As it makes sense.
Hii kitu siaminingi sana. Mi hata hizo sijui test za HIV nikushafanya ni ile sijui kitu ya kwanza, kuna kale kanini kapili juu saa zingine wase wenyewe hukuambianga hizo vitu zinaweza kuwa na faulty.
Yeah.
So mi hutaka nijaribu hii imesema hivyo, hebu nijaribu hii method ingine.
Yeah.
Zote zikinipatia the same nini, then sawa. But alikuwa anakataa ya damu. Kuna venye alikuwa na already alikuwa ashaniambia ako a month plus. Unaona sasa vitu hazikuwa inanimekia sense.
Oh.
Doki akaniambia mbona hataki kama ako sure. Na sasa at the time yeye aliniambia ako na doki wake, mimi nikamwambia wewe fanya hivi. Wewe doki, mimi sitaki kudeal na mtu wako huko. Kuja nipeleke mahali penye najua, penye tuko open. Najua aliniambianga sijui ni pia you see, unakumbuka hiyo chenye hizo vitu mko mna show hizo mausi utoto ziko chini ya ploti zenye hadi zina receive. Sasa hebu imagine mtu ananiambia kuna daktari place kama hiyo. Sasa huyo ndo mtu unafaa kuwa naamini. Hadi washapanga hadi at the time alikuwa ananiambia nitume 7,000 75. Ndo ati ndo ball ishughulikie.
Naweza mwambia tutalea mtoto. I think saizi at this rate.
Juu mimi nilimwambia we do, mimi nilimwambia aje uko we do aje. Juu mimi yenyewe story tena ya kuabort kidogo tricky. We ka uko sure, uko sure zao nipatie mimi nitalea. Sina issue na kulea mjunior, weza mimi nitamlea. Haya, test tukienda na yeye nini hiyo test mnafaa mnakuwa mnaenda pamoja, ya dai uende na yeye. So ndo nikaona yeye na huwa ananicheza. Kaambia saa kuja tuende na kwa huyu. So huyu mwenye naenda kwake anaamua kutokea na beshte yake. Ati sijui emotional support nini nini hizo just some bullshit hiyo. Then si mimi na find out kumbe ni mtu ananipima.
Yeah, unachezwa. Okay, kuna moja ameandika ati, "I've made a man pay for me a flight ticket from Nairobi to Mombasa to go meet him. I even shared pictures of me at the airport. I just sent the picture I'd taken 3 days ago when I was heading to Malindi. Plot twist of the story, I was in Malindi. I just called Jambojet and changed the flight from Malindi to Nairobi."
Na hiyo flight alikuwa analipiwa ni wapi?
Alikuwa amelipiwa ya Nairobi to Mombasa na tayari alikuwa Malindi, so akapigia nini, akabadilisha Malindi to Nairobi. I don't know how plausible that is, but if it happened, it happened. So okay, shit.
Madem pia akikula jaba jo.
So kulikuwa na hiyo. Alafu kuna unasema alitoka kucheat na nilikuwa najua tena, nikampea mechi time amechoka analala, nikamwekea super glue kwa matako na nikaiba vitu zake nipate pesa ya kujianzia life. Sitaki mchezo mimi. Kuna zile zinakaa tu ni stori za ukipumbavu. Kwa sasa super glue kwa matako hiyo nakani.
Jo, huo pia unajua kuna watu type nikawa walifanya, but in the real sense ni idea wanajaribu kupeana hapo nje wase waende wafanye. But super glue kwa haga, huo msini msee pia unaweza shikwa hiyo si ni hiyo ni crime jo.
But hiyo ni fun. Hiyo ni crime pia. Stopping defecation. Ah, sijui hapo ni nini. Alafu kwa pale, "Your Honor, as you can see, she left me full of shit." Yeah.
Huo kaa ni mjaka huwezi mwambia marchiet. Huwezi mjokia.
Yeah. So hiyo ilikuwa funny, ilikuwa funny. Ati niliweka dawa ya kuhara kwa food na mkojo yangu. Si alihara kwa food, oh, na mkojo yangu. So alimwekea mkojo plus dawa ya kuhara.
Na, lakini mkojo.
Okay. Hiyo pia unajua nini? Hii ni hiyo pia ni crime. Kitu yote hiyo, hata hiyo period blood, hizo zote if it can be proven ni crime. Unajua hizo zote ni crime. So kuna wale wanajipeana, hata hiyo kuwekea mtu super glue kwa matako ni crime.
Lakini huo fulani wa Cocomelon jo, huwa anafaa angaliwe.
Alafu hiyo Cocomelon hiyo ni dark, hiyo ni dark jo.
Huwa anafaa angaliwe ba.
Mi just gonna understand ka Cocomelon inamaanisha nini.
Huyo anafaa angaliwe.
Hawa wote hata huwa super glue kwa matako jo.
Hiyo comment hata iko nani.
'Cause kama hii raha na date udem wa super glue kwa matako nafako tuko. Una plan kuniwekea super glue wewe? Uko tu kwa rada.
Wewe sasa ni huwezi lala bila boxer kwako.
Yeah. Na so uta protect aje? 'Cause kuna ile time utalala tu vibaya. Afu anaweka tu super glue afu anazishikanisha.
Ama mlale kama mmeshikana. Mtu akisonga unaamka.
Oh. Kuna mwingine amesema ati he paid my first class ticket to see him in his country and gave me money to prep. I used that cash nikabuy my first land. Hapo siwezi mblame. Ah, hiyo ni simp. Patiaje first class ticket?
Mi huona wewe the fact that uko able kufanya hii, wewe si ujilete ukuje uone huyu msee mwenye unataka
Kwenda huko. Yeah.
kuvukisha boda hii pande ingine. Mi huona we si udatingi watu wako nje. Unless ikuwe ni dem umefall in love na dem na yeye ndiye alitoka nje na we like wewe mwenyewe uko huku hivi.
Yeah.
But sasa ile ati mimi ndo niko capable of kulipia dem sa wacha mi niende.
Kuna
Wacha mi niende jo.
watu wajinga, kuna watu wajinga. Saa wacha ndio nyingine. Alafu ilikuwa ni I invited a guy nikamfukuza 2 am. Okay. Nishaeka cement kwa hiyo place ya mafuta kwa gari. Okay. Hizi zote ni crimes, eh?
Hizo hiyo ni crime.
Yeah, hiyo ni crime pia. Nishaeka chumvi kwa gari hapo kwa mafuta, hiyo ni crime bado. Nishaikuwa napeana pesa ya mtoto wake ushago ya maziwa na bado wakaongezea katoto kengine. Oh, hiyo sijui. Hiyo ilikuwa ni msee alikuwa baby daddy fulani. Oh, hiyo okay. Hapo pia siwezi blame huyo msee.
Magaldem jo.
Huyu girl dem hiyo ni shauri yake. Yeye mwenyewe ndiye aliamua gharama.
Wow.
Aliamua gharama.
Alafu unajua the funny thing is, for instance unapatanga ama dem hufanya hivi probably, for instance ule mwenye kaa hawa kucheat, unapata ati sijui mtu anaenda kucheat juu alicheat, so like ana cheat, like payback ni cheating. Mi na find ni kaa they're the same people wale wenye mtu anajiambia huu nikishika mimba yake huu ni mtu huu dawa yake ni nishike mimba yake atulie. Unakuja kupata i work out manze.
Wanashangaa.
Unashika hiyo mimba hivi kwanza, hata sasa ndiye hakutaki.
Then kuna moja aliandika walinitusi wakiwa na anti yake, nikatembea kidogo nyumbani kwetu, sahii anaanikwa hapo nje kama mahindi. Una understand kile inamaanisha? Ati mwende uchawi.
You know,
Ah, kwenda huko.
oh, guy.
Ah, hiyo ye niende tu uchawi, usijali hizo. Hizo enda tu we na mchawi wako. Nilishawaizalia mwanaume. Okay, si understand. I deleted namba moja kwa kila contact ya girls. Nilirarua nguo zake zote hadi boxers. Nikieka laptop maji, nikakata wires za TV na nikazirudisha poa. Hungejua. Nilingoja akalewa, nikampiga, nikamshow alichokoza na club. Nilimshow arelax, nitamsaidia kulipa rent. Kufika nikamwambia huyo msichana anakulananga hapo alipe. Nilimpikia menses. Huyu I think alikuwa na guess, anafanya tu guesswork. Najua huu ni wale wanaandika tu comments juu sasa anatry kujaza aone ni gani itabamba wase.
But
So just sasa shida ya social media pia ni addictive, so kila mtu anatry kuscore points, eh?
Kila mtu anataka ni for the likes.
Yeah. Kitu nishaifanya mwanaume ni kumpiga na pan. Hiyo ni ujinga, 'cause akiamua kukupiga pia ni shauri yako. Unajua kishafungua violence, eh? I'm the reason as to why someone went crazy till to date. I can't wait for the next patient. Welcome. Poured glitters inside his car everywhere. Nishaifanya mwanaume travel to Western kuniona na nilikuwa tu Nairobi. Kaa yeye. Sikia hijo. Kwanza alifika usiku, ilibidi aingie club achill morning. Yafikia rudi Nairobi. Hiyo pia ni hiyo naelewa je. Unaweza steady wewe ujipate kwa nini?
Hiyo
Kwa bus station.
hiyo ni kali. Hiyo ni kali. Hiyo ni kali.
Yeah, hiyo ndio nasema jo. Mtu jo na steady jo.
Sasa unajua kitu kaa hiyo, hata wewe mwenyewe sasa urudi ukae chini unaangalia wa. Sasa yenyewe unajua na yenyewe mimi ndo fala. Wow.
But hizi nini? Wacha nione. Kwa sasa zimeacha kuwa as crazy as zile zingine.
Acha nione ingine. Nilirarua title deed.
Hiyo si ni replaceable.
Sawa, hiyo ni replaceable, yeah. Comment section, alikuwa Mnigeria, alicheat nikitoka na laptop, ama nikatoka na laptop, nguo zake, JBL speaker na nikabeba TV, nikakunya kwa kiti na nikamwaga maji kwa bed, nikaandika kwa wall na tomato paste, deport, deport. The fact ulikunia tu kwa bed, wewe ni matako.
Unajua hiyo unajua kuna majamaa mi kuna stories zingine crazy nimecheki zimehappen. Mi nimezaliwa North, Mathare North. So mostly by the hizi stories zenye Rapcha hupiga mi hurelate nazo. Sasa unaona kaa hiyo msee kushondeka kwa kitanda. Kuna boys ushaifanya hivyo. Sasa
Alishonde kwa kitanda ya dem.
sasa yeye alishondeka kwa kupunish huyo boy.
Oh.
Kupani nini kupunish huyo dem juu ni boys alikuwa anakuja kutembelea dem. Sasa kuna day alikuja ile tu venye unaweza kam. Basi sasa akakuja akabisha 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 afunguliwi. Akaamua zidi. So venye alikuja sijui alibongaje mi si akakuja tu sasa venye anaweza kuja normal. Kumbe alikuwa amekam na mishoni zake. So amekuja amedenki hapo hivyo. Sasa sisi ndo tujue huyo madam alienda kuita caretaker. Kuja sasa sijui ameita caretaker afanye nini, juu boy amedenki naye akaenda. Lakini hakufanya shit yoyote, alidenki tu manze, like alidenki.
Basi kwa bed.
Sasa sijui kama ni kudenki ama hata alikuwa ameibeba tu akakuja kai shit.
Oh, akaiweka kwa bed. Shit.
Kaiacha hapo hivyo. Nayo kijana akaenda.
Hiyo kuna zingine zenyu jo nashindagwa nazo tu. Alafu kuna mwingine hapa I think ana nini? Ana threaten na uchawi. Alini cheat na best yangu nikamtuma kwao kuokota karatasi ya kikula. I'm sure au shindwa alifanya nini. Hizo ni upumbavu.
Okay, mi huona, correct me if I'm wrong, but mwafu unaweza kuwa uko na dem. Okay, mimi for instance, haya nitumie like an example, mimi na best, mimi na mtu tu age mate yangu, si ndio? Niko na dem.
Yes.
Huyu dem I end up amepatana na like I end up waend up wameachana na mimi sawa, wameend up na huyu jamaa. Na yenyewe uone yenyewe ni kitu ingine serious, unaone like yenyewe ni kitu imekuja ikakuwa for some reason mi feeling at times vitu kaa hizo zikifanyika unafaa unajikubali, unajiambia either ni wewe ndio ulikuwa uwapatanishe, like that's how it was meant to happen.
Yes.
So no matter how you try to fight it, like hivyo ndo ilikuwa ihappen. So hii story ya sijui mtu amefanya nini, unataka kuseek validate, unataka kuseek, yani
Kuseek revenge.
manze jo
Ati nishaimlewesha na si once, alafu nikamchapa. Asubuhi tunaamka tunashangaa wote na alama. Okay, hizo zenyu za nini? I think Rapcha waga na joke kaa hiyo ndio ya kuamka asubuhi ukiona maalama.
unapata na maalama jo.
Kama ni za wife.
But mi huonanga hizo vitu, sijui kama ushaona hizo video. Unajua acha hata kulewa, kuna watu wanaifanyanga ni kama content, but I find it so ati watu mdemu unapata ameseti simu vizuri, mtu wake analala, then anakuja anamchapa kofi pa, alafu anarudia ajifanya analala. So unajua wenyewe juu msee alikuwa amelala, unamkanga kama umeshtuka, unashangaa ni nini mbaya, juu wenyewe ulikuwa umedoze. Sasa dem pia anajaribu kuamka, anashtuka, anajifanya na yeye, wanashangaa nini mbaya. Mtu anafanya ujinga tu just for content jo.
Kuna kuwaga na hiyo content siku hizi na nini. Then he cheated, so nikachukua CD alitumia na huyo mkeka yake nikaweka
Ati he cheated, so alichukua?
CD alitumia na huyo mkeka. I guess dem ndio mkeka.
So boy bado alikuwa amestore hiyo CD.
Inakaa kitu kama hiyo. Nikaeka hizo nini zake kwa omena. Aliniambia nimpikie jo. So Ira ilipikiwa omena plus watoi wake hapo ndani.
Sorry. So unrealistic. Juu mimi hainimake sense, mbona nitumie CD, ni hiyo CD inafanya nini kwa keja?
Plus mapri. I think alikuwa ameificha pale.
Lakini wanaume pia saa zingine jo, mbona so ushapiga shughuli si uitupe.
Then kuna moja timia invited a guy over, alafu nikamfukuza 5 am na simu yake. Nilikuwa nimeiba last night, nikamshow asijali, will sort it. 5 am niliamka nikamshow atoke kwangu na akinisumbua na muitia security.
He begged me for fare ya 100 na sikumpea, na my account had 1.5 million. He really cried. Okay, kulikuwa unalia pia wewe si mwanaume.
Oh, kuna shida.
'Cause pia 5 a.m. si mbaya. Enda usimame kwa stage.
Wewe MC uko sawa.
Yeah.
Kuna mtu hata alitoka kwa nyumba saa 9. Siku hizi I don't find time, like, because nowadays mujipata saa zingine mi mali nakaa, area nakaa naeza toka. Kuna days mi hutoka tu naenda natembea kaa, like kuna day tu nimetembea, nitoka keja saa 7 usiku. Katembea tu along Thika Road vizuri tu kwa barabara uzuri secure. Katembea mpaka Roasters, nikaenda mpaka Black Market Records hapo tu ile nimeenda nikafika kwa gate, then tena nikarudi ile tu. I don't know what I was going through, but yeah, mi saa zingine mujipata, so time is really not. Mtu ananiambia najua sijui nimefanya nini, sijui nime Bro, siku hizi time.
Yeah. So yeah, 5 a.m. Huo boy alikuwa weak. 5 a.m. Enda kwako.
Kwanza angekuwa mjanja angetoka kama ameingia shughuli mahali ba.
Yeah. Okay, although inasemekana alikuwa amechukua simu ya Raya. So Raya pia
Sasa unless akuwa hiyo simu nienda alikuwa amebuy, nienda ameibuy.
But ni wajinga sana, ni wajinga 'cause kuna moja anajiita Mama County ameandika nilijua ana cheat, so one day alienda club akalewa, nikachukua simu yake iPhone 13 Pro, alitafuta hadi alikuwa anataka kulia, nilificha after 2 weeks nikauza. We ni mwizi na mnaweza baki umeenda jela.
Mimi ni mwizi.
That's so stupid, eh? Najua. Alafu nilimfukuza kwangu 2 a.m. na nikatupa nguo zake kwa dustbin after amenibeba ufala mchana. Niliset alarm exactly 1:45 a.m. and by 2 I was done. Mi stori za kwenda kwa mademu nazipenda sana jo.
Mi
Mnaja sana angalia hii generation yenyu jo. 'Cause ukienda kwa dem waga umeji expose sana 'cause dudi zatokea usiku. Dudi kwa iko nene.
manzi.
Najua.
Mi kuenda kwa, okay, sahii si ati sijaenda kwa mdemu. Nishaienda. But unapata sasa ule mwenye naenda kwake ni mtu mwenye yenyewe umeshakaa amekuja kwako. Sawe pia, na alafu ni mtu pia mi mostly inakuanga ni wenye at least nimejua, wenye najua. Alafu pia unajua unaweza angalia venye mtu aishi utelka umse ako na mtu nje ama hana. So mi but sasa ile ni rare sana upate ati natoka hapa naenda. Mi ni rare unipate sahii mahali nimefika natoka hapa naenda kwa dem. Ngumu. So mi wasee huenda kunyanduana kwa masupa zao. Si ati unless kama ni wewe ndo unalipa rent huko sawa.
But hiyo risk ni mob sana.
Lakini hiyo risk ni mob jo.
Yeah. Alafu kuna moja ameandika ati kuna time tulikuwa tumechill kwa bed after some intense gothing. Tukiwatch TikTok nikarealize hatuja fight for long. Nikajifanyisha nimelala kitu 20 minutes hii nikaanza kujimonisha kwa ndoto fake nikiita some random name. Nikanyamaza and continued faking in my sleep. Nyang'ao ni kama alikuwa anataka closure. Alianza kuniguza kasusu ndio niendelee kuongea. Nilipasua hakuamini. Oh, so kumcheka. Okay. Whatever. Inakaa kitu kana kosewa heshima ni tu kasusu.
Madem bana.
But I think hizo comments sasa zimeget boring. But nilikuwa nimesema tuko na Mark Bruce. Mark Bruce uko na a new album out, si ndio?
Yeah.
So iko available kwa platforms gani?
All street ni iko Tidal, iko Spotify. Yani iko everywhere, iko everywhere. YouTube pia. Yeah. Iko everywhere. Inaitwa Wrong Number. Wrong Number ni bila W. Unajua by the way wasee wengi huandika hiyo Wrong Number with W. It's RONG number.
Na uogopi kuna mseto unatry kurukia clout ya wrong rende?
Nimeshika. Azi. Sasa unajua the name Wrong Number.
'Cause wrong number inakuaga hiyo, I think ilikuwa inatumika mostly na maparo zetu.
Mi exactly. Literally hivyo ndio hiyo jina ilikame up. Hiyo hivyo juu si nimekwambia nimezaliwa, nimelelewa Mathare North.
Yes.
Sasa upbringing yangu nililelewa environment ingine nimekuwa brought up in so many different environments design chenye naona ndo na take in.
Yes.
So at the time unapata kuna time hatukuwa na hiyo teli. Then si ndio hizo ma TV zimekaa zile fulani ulikuwa una search channel na kuzungusha ta ta ta, ama Kuna ile ya fine na kuna hii ya chini, hii unazungusha ina chapa chapa.
Yes.
So na niko exposed to adverts na nini, then nakumbuka ndo nianze kuitwa Wrong Number. Kulikuwanga na hii, nakumbuka Trust kitambo, Trust Condoms ilikuwanga na advert ingine, ilikuwa inaimbwa Sema Nami, ilikuwa Sema Nami whatever. So nilikuwa nimeshika hiyo doba yote. So nairoga nairoga. Asi ndo mamukoro ingine hapo hivyo tu kwa tiplo wakaanzanga tu kuambia watoi wao. Na hadi wale si hata watoi tu like ule ni wrong number, ule acha juu tu ya jo.
Oh,
Sasa mi hivyo venye ikakuanga tu ni hivyo. So mimi I think the only thing I did way later was to omit the W, but all along mi nilikuwa wrong number. Hata nakumbuka vitabu zangu zile shule sijui nini, after hapo jina si kulikuwa sijui name, subject, nini nini.
Oh, okay.
So unapata huku mbele unaijaza vizuri, then huku nyuma unaandika the same thing, but hapo kwa name naeka wrong number, subject sijui ICU, puzi tu ingine ati I don't, sa inamaanisha I don't care unit, yani unapata tu. So ni kitu nimetoka nao all the way back.
Oh.
So mi yo kukua wrong literally. Alafu unajua, okay, mi sijui kama ni sijui venye itachukuliwa, but mi funny enough wase walikuwa na feel nikaa mi ni msee ule mrong design wenye walikuwa naonya watoi wao against mimi. Kuna fulani wenye watoi wao, kuna wenye ni machizi, kuna wenye probably wamezikwa.
Oh, juu ya crime ama?
Juu ya crime na yeye juu of course juu ya crime. Sana sana juu ya crime, yeah.
Crime na drug abuse, I'm assuming.
Mi sana sana ni crime.
Oh, okay. So vile umesema, so iko available platform zote?
Yes.
Semanisha Spotify, Apple, Tidal.
Spotify, Apple, Boomplay, everywhere, iko everywhere.
Oh, okay. Na ilikuchukua how long like ku make the
The album ilinichukua, lilianza 2023 November, December. Then 2024 kuna time pia nikachukua kibreak kiasi, then saa nikakuja ku finalize this year.
Okay.
Part of last year na this year sasa ndo nikakuja kufinalize.
Yeah, so I think mlikuwa mmedu zile inaitwa ni Pussycat, ile umeficha artist wengi kabisa. Hiyo ngoma inaitwa?
Inaitwa Hakuna Karibu.
Oh, Hakuna Karibu, eh. Ni ngoma kali sana. I think hata nilikuambia.
Shukran jo. Kumbuka kunishow hiyo ngoma, reception yake ni moto. Ah, yeah. Hiyo doba reception yake juu literally, unaona sasa like kama msanii kuna venye unapushingi doba, unapush, so unapata kuna zile uta post, but hii ingine nikipostingi hadi numbers manzi, Views tu ya hiyo nini, hiyo ni hiyo doba yusonga. So literally naiplania shoot. Naiplania shoot na shoot actually hiyo album naishoot tu polepole.
Oh, okay.
Nimemaliza kushoot Life ya Youthman na last week. Yeah, nilishoot last week, so ina drop, ita drop I think hata si last week, last week but one, so ita drop hopefully this week on Friday, yeah.
Okay. So yeah, vile tumesema juu baki memsupport hapo. Mecheki since ni a young man still, that's why nimekuwa nakuuliza stories za dating, cause nyinyi ndio bado mko kwa hiyo sector. And I think of course wasewajue some of the comments niko sure zilikuwa fiction, watu come up na vitu.
Of course.
But hiyo ya kudishi nini jo, hiyo imenishtua jo.
Huo msee by the anafaa kuwe hiyo, unajua mi hufeel nikaa at times na feel nikaa social media inafaa kuwa kuna hiyo ufala sijui kukua control or whatever, but kuna vitu meja sana zenye zinafanyika huku hivi zenye hawa wasee wanafaa kuwa kama hiyo sasa. Juu unajua unaweza pata huyu msee unaweza pata a joke by the unaweza pata si mchezo. So unapata vitu kaa hizo, hizo ndo vitu saa gava for instance inafaa kuwa ina focus on. Umeingia comment unapata kitu kaa hii, probably we ni karau ama nini. The best thing unafaa kufanya ni mtu kama hii account si pseudo ama ni nini, like that's na hivyo ndo, hiyo ndo the first way ya kucorrect mneti.
Mwenda mcheki. Na hiyo mtajuaje? So utaenda uliza mtu kuna siku ulikula nyama baada ya kuambiwa kuba.
Pana, si ni wewe sasa huo msee aletwe Na like juu wewe ndo unajifunga, si ni wewe umeandika koti zufunga tu na nini, si unafungangwa na kitu ndo hii. Si iko hapo, ni wewe na ni wewe ulitype. So jo.
Okay.
So it's vitu zingine jo, yeah.
Yeah. Yeah.
Kunafaa tu kuwa na like a way of controlling vitu zenye watu wana sana sana vitu zenye watu wana type, considering kwanza zikuwa ati ni vitu mbaya. Juu sahii mwafu huwezi niambia siwezi tokea hapa saizi nikaingia mneti na ni type by Friday date fulani fulani I'll have killed so and so. Sijaifanya, lakini trust you me, kwanza nitaje mse wa gava, nitatafutwa sitatafutwa.
Yeah, utatafutwa. Yeah, utatafutwa.
Exactly. So vitu kaa hizo zinafaa kutreatiwa the same, kusikuwe na hiyo double standards, like sijui ya everything should just be treated the same.
Yeah. Okay.
Crime ni crime.
Yeah, so umecheki jo ni Mark Bruce. Baki umesupport album yake, stream it locally ama internationally.
Manze.
Alafu yeah, tubaki tumenini jo. Alafu I think when ni moja the first upcoming wale nimekaa chini now. So yeah.
Shukran. Unajua nikiwa kwa barabara nilikuwa nafikiria, nilikuwa jaribu fikiria so far ni nani, hakuna mwenye anakuja kwa mind. Alafu bado at the same time kuna marapa, kuna watu labda nimewatangulia kwa hapa na bado wako kwa nini, wako in the limelight, so na I find shukran sana jo.
Yeah. Yeah, shukran jo. So yeah, kama kawaida vile susemaga, like, subscribe, hit the notification button, tell a friend, tell a friend.
Yeah.
Tukimalizia tukisema Iko Nini.
Iko Nini.